Uko vipi? Unanita hapa njiani? Hujui kama ni njia watu wengi? Unajua saa yoyote kakaangu anaweza kupita hapa.
Saurati, mimi sio mjinga wala sio mpumbavu. Nimekuita hapa kwa maana yangu. Na isitoshe, tatizo sio mimi, tatizo ni moyo. Yaani moyo wangu umenisukuma leo nikuite hapa. Tatizo mimi nakupenda mwenzako, au ndo hujui hivyo?
Mwajiriwa, najua kama unanipenda, lakini hapa unajua sistahili mzuri. Kwa sababu unajua kama kaka hapa akija akituona utawaza nini wewe?
Samrat, hayo mambo yote niachie mimi. Mimi ndo ninejua na wala usihofu kwa hilo.
Sema shida yako basi ulionitia.
Samrat, shida yangu mimi kubwa ni kukuita hapa kwa sababu nikwambie vipi, na leo nataka tuonane. Muda wetu ukifika tuonane kama kawaida.
Mwajiriwa, sio kama nakataa, ila unajua kakaangu mimi namhofia yeye.
Sasa wewe unahofia kitu gani? Eh? Wewe usihofu.
Uliona lakini juzi?
Ya juzi ashapita na juzi tu tuachie, kwa sababu wenyewe wanasema tugange yajayo.
Ama kweli si kila nguo inaweza kustiri mwili. Kadri ninavyomwambia maneno yote mdogo wangu hayaingii kwenye akili.
Panga mara hii tufanye mambo mazuri. Nahitaji tufanye kitu watu wote watuone kama sisi ni kama mimi ndo mwajiriwa. Au unasemaje? Eh? Sio nacheka.
Mwajiriwa, mbona umeshangaa?
Sio nimeshangaa. Tizama njiani kule.
Mwajiriwa, unaona sasa vile ulivyokilitafuta umelipata.
Samrat, wewe usihofu kwa hili.
Mwajiriwa, sio nisihofu, niachende zangu sasa.
Sasa unaenda wapi jamani?
Sasa unaona mwajiriwa, ule ukilitafuta umelipata, niachende zangu sasa.
Sikiliza Samrat bana. Sasa unaenda wapi sasa hivi? Hebu subiri tuzungumze tuamalize, usimwogope kaka yako.
Samrati, njoo. Samrati mdogo wangu, mimi nataka nikuulize kitu kwanza kabla ya yote. Hivi ni kitu gani humu ndani unakosa? Ni huduma gani unahitaji mimi nakunyima? Hmm? Sikia basi mdogo wangu, mimi nataka nikufunze kitu. Iwe fundisho leo na kesho pale ambapo utakuwa nje ya pamoja na mimi. Mdogo wangu, si kila mwanamume unayemwona kwenye macho au anayekuona kwa macho yake ukazani labda na mapenzi ya kweli na yeye, kwa sababu tu amekusifia jinsi mzuri, umbile lako zuri, sura yako mzuri, muonekano wako mzuri, sio kama labda anakupenda. Yule lengo lake ni kuharibia future yako. Kumbuke bado ni kijana mdogo, ndio kwanza una vingi ambavyo kwa unavihitaji baadaye. Hivi nikuulize swali, leo na kesho kashakubebesha ujauzito, kashakukatisha masomo, wewe ndoto zako zimefikia wapi? Kwa hiyo mimi sitaki nikuchoshe wala sitaki niseme mingi, mwisho wa siku ukajiona kama labda mimi na ukosea. Mimi sisemi sana, nikisema sana nitaonekana sina maana, kwa sababu ndogo wangu naogopa kuja niambia kwamba mimi naongea vitu kwa vina maana na kutakia maisha mema, ila jiangalie
Samahani kaka, na kuahidi hilo sitarejea tena.
akili kichwani mwako, ukifuata hayo yatakusaidia.